Kipindi cha kisiasa cha naibu rais Rigathi Gachagua kinakabiliwa na misukosuko huku mizozo ya ndani ndani ya ngome yake ya Mlima Kenya ikihatarisha nafasi yake kama naibu wa rais William Ruto. Viongozi wa UDA kutoka kati mwa Kenya wameidhinisha waziwazi wagombea wanaowapendelea kuchukua nafasi ya Gachagua na hivyo kuzidisha mzozo wa mamlaka. Wakati huo huo, madai ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria yanatatiza mambo huku mchuano wa kandanda uliopangwa ukibeba athari za kisiasa. Michuano hiyo iliyopangwa kufanyika Februari 4 itashirikisha kaunti zote 10 za Mlima Kenya na inajiri wakati yeye pia anachukuliwa kujaribu kumenyana na ufalme wa Mlima Kenya kutoka kwa Gachagua. Mhimili wa Azimio unaoongozwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta pia unapanga njama ya kurejea kama ilivyoripotiwa na The Star Jumanne. Kisha kuna kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga ambaye amejitangaza kuwa kinara wa kisiasa wa eneo hilo na amekuwa akifanya hafla zinazoleta pamoja mamia ya vijana na kuibua hasira kutoka jimboni. Kisha kuna waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ambaye hata alimgombea nafasi ya DP na hakumpoteza ilipofikia wakati Ruto alipomchagua mgombea mwenza wake kabla ya uchaguzi wa 2022. Nikirejelea chapisho la The Star mtandaoni, "Further complicating things for the DP are alleged schemes by Public Service Cabinet Moses Kuria, who is said to be positioning himself as Mount Kenya's next political kingpin. Kuria and Gachagua had bitter exchanges last year over the high cost of living, with the DP telling off the CS to stop addressing Kenyans with arrogance. Kuria has planned a mega football tournament bringing together the 10 counties of Mount Kenya. The tournament, scheduled for February 4, is seen as having heavy political undertones." Gachagua amepuuzilia mbali mashambulizi hayo akisisitiza umakini wake katika kumuunga mkono Rais Ruto. Nikinukuu, "Rais ana mwaka mmoja madarakani. Ni makosa kuzungumzia urithi wake. Pia ni kumvunjia heshima rais kwa vile ana miaka 9 zaidi madarakani," Gachagua alisema akijibu mzozo uliokuwepo kwenye uwanja wake wa nyuma. Nazidi kunukuu na kusema hivi, "Ninataka kuwaomba viongozi wa Kenya Kwanza kuzingatia mafanikio ya rais na kuepuka siasa za kurithiana." Vikosi vya kumpinga Gachagua vinamkosoa kwa kukosa kuunganisha eneo hilo na kushughulikia masuala muhimu. Hata hivyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ametetea uongozi wa Gachagua akimtaja kuwa kiongozi mkuu wa Mlima Kenya. Na nukuu, "Rigathi Gachagua kwa mujibu wa wadhifa wake ndiye kiongozi mkuu wa Mlima Kenya. Mawazo mengine yoyote ni mbali," Kahiga alisema. Je, unahisi ni nani atakayechukua nafasi hiyo mwaka wa 2027? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.